This is tizneez.com.
Nilichokiongea au kile nilichokiandika kimetokana na kauli ya waziri mwenye dhamana michezo, sanaa, ambaye alisema kuwa wanamuziki wote waliowahi kufanya muziki wa siasa waliishia pabaya, na akatoa mfano wake na akasema wanamuziki wa Tanzania, akashauri ni bora tufanye muziki ya kuburudisha, hatutaishia pabaya. Kwa maana mimi kama MC ambaye naakisi mazingira yangu na matatizo ya jamii yangu, ikabidi ni respondi hata kama sisikia waziri, lakini kupitia hata hapa kwenye lab hizi 3600 anaweza akasikia. Pointi yangu ilikuwa ni kwamba hakuna kitu ambacho kiko nje ya siasa. Ndio maana nikasema siasa ni chumvi ya dunia. Chumvi maana yake ni catalyst. Ili kitu chochote kile kiendelee au kizorote katika dunia hii, siasa ndiyo inayosimamia, kianzia kwenye sekta ya afya, kilimo, mifugo, ulinzi, michezo na sanaa, zote siasa ndio inasimamia. Hata hayo mapenzi leo ambayo waziri anasema tuache kuimba siasa tuimbe mapenzi, hata hayo mapenzi hayapo chini ya mwamvuli wa siasa. Ndio maana kuna sera zinatungwa na wanasiasa hata kuhusu mambo ya family planning, uzazi wa mpango. Nchi kama China imeshatunga sera na watoto wangapi ambao mtu anatakiwa kumiliki. Kwa utagundua hata hayo mapenzi yapo chini ya siasa. Kwa mimi nilikuwa nataka tu nimtoe wasiwasi waziri, nimwambie kuwa hakuna kitu ambacho tunachofanya hakipo chini ya mwamvuli wa siasa. Kila kitu tunachofanya kipo chini ya mwamvuli wa siasa. Labda yeye ndo atuambie hataki tuimbe siasa. Siasa ipi sasa? Sio siasa ya CCM, Chadema na CUF. Sisi tunachozungumzia ni matatizo ya watu, starehe za watu, mapenzi ya watu, ng'ombe na nini, vyote vipo chini ya siasa. Ndio hivyo. Sasa ndio kama hivi sisi tuna debate, maana debate ni two way communication. Yeye waziri amesema na kuna wasanii wengi wamesha respond, na mimi pia na respond kuwa waziri, hakuna kitu ambacho kipo chini ya mwamvuli wa siasa. Hata kifo pia kipo chini ya siasa. Mara nikatoa mfano, mimi nikitaka kujiua leo nikashindwa kujiua, nikikamatwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nashtakiwa kwa kosa la kutaka kujiua. Hizo sera zimetungwa na wanasiasa, kwa hata hicho kifo pia kipo chini ya siasa. Hakuna kitu ambacho tunaweza tukaimba hakipo chini ya mwamvuli wa siasa. Ndio hivyo tunafikiri. Na nasikia akasema kuwa mwanamuziki aliyefanikiwa ambaye anaburudisha ni Diamond na Alikiba peke yake. Hapana, amesahau kuwa hata yule aliyemuuliza swali Profesa Jay ni mtu ambaye ameimba siasa kwa miaka zaidi ya 15. Huyo Sugu ambaye yuko naye bungeni ni mtu ambaye amekuwa akiimba siasa miaka yake yote. Na wakumbuke vizuri kuwa toka awamu ya kwanza ya Mwalimu Nyerere, awamu ya pili ya Ali Hassan Mwinyi, awamu ya tatu ya Benjamin Mkapa, awamu ya nne ya Kikwete na awamu ya tano ya Mheshimiwa Magufuli, hakuna rais ambaye katika kampeni zake ameshawahi kutembea na msafara mkubwa wa wanamuziki katika kampeni kama Mheshimiwa Magufuli. Mikoa yake yote aliyozunguka Tanzania na visiwani alikuwa na listi ya wasanii si chini ya 30. Kwa hiyo hata yeye mheshimiwa